Mhandisi Christopher Chiza ni mbunge wa jimbo la Buyungu, lakini pia ni mjumbe katika kamati hii ya LAAC, yani ukaguzi wa hesabu za serikali za mitaa. Sasa kwa ujumla mimi niseme kwamba miradi tuliyoikagua leo mimi kwa kiasi fulani imeniridhisha, hasa kiutaalamu, na hasa mradi huu wa mwisho, nimesahau jina lake tena, ulivyojengwa umejengwa vizuri, kitaalamu wamejenga vizuri, lakini kubwa niloliona hapo ni mradi tulioutizama tukaambiwa walibadilisha bomba kutoka HD kwenda kwenye bomba za chuma. Laiti wale waliosanifu mradi wangalikuwa makini, tusingelazimika tena kubadilisha bomba kutoka zile HDP kwenda kwenye zile za chuma, kwa sababu ile sehemu yote kama mlivyoona kutoka pale sehemu ya mwisho wa kufikia bomba kwenda juu kwenye tenki ni mwamba mtupu. Basi hivyo ndio tulikuwa sasa tumeshakuwa makini kwamba lazima tuangalie thamani ya miradi na tusidanganye danganye watu kuonyesha tu mbwembwe za kwenye magazeti na TV, tuseme uhalisia ili serikali iweze kusaidia.
Tumeiagiza halmashauri ya Ilemela kwa kuzingatia taratibu zilizopo kumbadilisha mkandarasi, kwa sababu anayemsimamisha mkandarasi ni yule ambaye ameingia naye mkataba. Aliyeingia mkataba na TBA ni halmashauri ya manispaa Ilemela. Kwa hiyo tumeagiza halmashauri ya manispaa Ilemela imbadilishe mkandarasi kwa sababu TBA ile kazi imemshinda na spidi yake ni ya kusuasua, ya kuridhisha, na inaonekana kabisa hajaonekana site kwa muda wa miezi 5. Kwa hiyo kinachofuata pale, kwanza kuhusu fedha, kwa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali iko wazi tu kwamba hakuna ubadhirifu wa fedha. TBA alikuwa anaomba fedha, anajenga, akikamilisha anaomba tena kwa mkurugenzi. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba fedha zilizopewa na mkurugenzi zote zimetumika vizuri na amekamilisha, lakini utaratibu huu sivyo. Kwa taratibu za mkataba wake na manispaa Ilemela ilitakiwa ajenge, array certificate alipwe. Sasa yeye anataka alipwe kabla hajafanya kazi. Kwa hiyo hakuna fedha iliyopotea, hakuna fedha ambayo imetumika nje ya utaratibu. Fedha aliyopewa na manispaa amefanya kazi iliyokusudiwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametuthibitisha hivyo. Lakini sasa tunataka mkandarasi ambaye ataharakisha ujenzi ule, na TBA imefika wakati wajifunze kutoka kwa wenzao Suma JKT. Pale mradi wa maji wa kwanza tumeagiza halmashauri ya Ilemela kwa makubaliano ya sasa hivi ya kimkataba ni kwamba itakapofika tarehe 31 Machi ule mradi huo umekamilika, na sisi tumeagiza kwamba mradi ukamilike kwa tarehe zilizopangwa kimkataba. Lakini la pili, kwenye ile tenki la maji kule juu inaonekana kwamba usalama wake ni mdogo. Kwa hiyo tumeagiza wajenge uzio, lakini waweke vibanda walinzi ili walinzi waweze kuwepo pale. Maji ni uhai, anaweza kwenda mtu yoyote ambaye ana nia ambaye na ule mradi akaweka sumu, wakaathirika watu zaidi ya 40,000 ambao watahudumiwa na ule mradi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.